Nitumie nafasi hii kutoa taarifa kwa umma kupitia kwenu waandishi wa habari kuhusu hafla ya kuapishwa kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wanahabari, ndugu wananchi, kupitia kwenu napenda kuutaarifu umma wa Tanzania kuwa mkoa wetu wa Dodoma, makao makuu ya nchi, umepewa heshima na dhamana kubwa ya kuwa mwenyeji wa hafla ya kuwaapisha Rais mteule Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli na makamu wa rais mteule Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatua hii inafuatia ridhaa ya Watanzania walioitoa kwao kufuatia uchaguzi mkuu uliofanyika tarehe 28 Oktoba 2020 ambao wengi wetu tumeshiriki, na kwa kuwapatia ushindi wa kishindo na hivyo kuwabariki ili waliongoze taifa letu kwa kipindi cha miaka mitano mingine. Ndugu waandishi wa habari, sherehe za kuwaapisha rais mteule na makamu wa rais mteule zitafanyika siku ya Alhamisi tarehe 5 Novemba 2020, yani kesho. Na naomba hii niirudie. Sherehe za kuwaapisha rais mteule na makamu wa rais mteule zitafanyika kesho siku ya Alhamisi tarehe 5 Novemba mwaka huu 2020. Tukio hili linaingia kwenye kumbukumbu zetu kwa kuwa katika historia ya nchi yetu tangu tumepata uhuru, kwa mara ya kwanza sherehe hizi zinafanyika nje ya mkoa wa Dar es Salaam na zinafanyika kwenye mkoa wetu wa Dodoma. Nadhani hii ni heshima kubwa sana. Mkoa wetu wa Dodoma unapata fursa ya kushuhudia tukio hili muhimu la kihistoria. Hii ni heshima kubwa kwa mkoa wa Dodoma na matunda makubwa ya uamuzi wa serikali ya awamu ya tano chini ya rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli wa kuhamishia makao makuu ya serikali mkoani Dodoma, ikiwa ni utekelezaji wa ndoto ya baba wa taifa aliyoianza kuitekeleza mwaka 1973. Tuseme nini wana Dodoma zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii ambapo matukio makubwa ya kitaifa kama haya sasa yataendelea kufanyika hapa Dodoma. Ndugu zangu waandishi wa habari, pamoja na heshima hii kubwa kwa mkoa wa Dodoma, matukio haya yataendelea kuwa fursa ya kibiashara na hamasa kwa wawekezaji, fursa kama watu wa huduma za usafiri, huduma za mahoteli, nyumba za kulala wageni, kumbi za burudani na starehe, mama lishe na baba lishe, wamachinga na wengine wengi. Katika eneo hili, wananchi wa mkoa wa Dodoma, natoa rai tujipange vizuri kuwahudumia wageni wetu bila kuwaletea bugudha wala usumbufu. Pamoja na kwamba Dodoma mara zote ni shwari, sharti tuimarishe zaidi ulinzi katika maeneo yetu na kuonyesha ukarimu wetu katika biashara na maeneo ya kutolea huduma, lakini pia tuboreshe viwango vya huduma zetu tunazotoa ili tuendelee kuwavutia wageni wetu hata baada ya sherehe hizi, wapende kuja mmoja mmoja kwa wakati wake, hata ikiwezekana kwenye shughuli za uwekezaji au kutembelea jiji la Dodoma. Hivyo nitumie fursa hii kuwaalika wananchi wa jiji la Dodoma, wilaya zote za mkoa wa Dodoma, lakini pia mikoa ya jirani kuhudhuria na hivyo kujionea mbashara tukio hili ambalo katika hali ya kawaida hutokea nchini mwetu mara moja katika kipindi cha miaka mitano. Hivyo kwa nini likupite? Licha ya shamra shamra hizi za uapisho, kutakuwepo na ushereheshaji mkubwa utakaopambwa pamoja na mambo mengine, gwaride maalum lililoandaliwa na vikosi mbalimbali vya ulinzi wa Tanzania, burudani ya kukata na shoka ya mziki wa kizazi kipya kutoka kwa wasanii mbalimbali wakiwemo Harmonize, mwanadada Zuchu, mwanadada Nandy, Sholo Mwamba na Dulla Makabila, lakini pia vikundi mbalimbali vya ngoma za asili vikiwemo vikundi vya ngoma za asili za Dodoma katika kuenzi historia ya urithi kwa mababu zetu. Katika kusherehekea tukio hili tumealika wageni wengi.
Ikiwa ni pamoja na viongozi wa kitaifa na kimataifa. Wapo marais, wapo wawakilishi wa viongozi wakuu wa nchi, wapo mabalozi, wapo wawakilishi wa mashirika na jumuiya za kimataifa, viongozi wa staafu na wengineo wengi. Kwa mantiki hii, ninawiwa kuwahakikishia wananchi kuwa sherehe hizi zitafana na kufana kwake ni pamoja na sisi sote kushiriki. Lakini kutokana na heshima hii kubwa tuliopewa ya kuwa mwenyeji wa shughuli hii ya kitaifa, ni dhahiri kuwa kunaweza kujitokeza usumbufu kwa wananchi wetu kwenye baadhi ya maeneo. Mfano, baadhi ya barabara zitafungwa kwa muda ili kuruhusu viongozi na wageni kupita. Hivyo nawaomba wananchi wote tuwe wavumilivu na tutoe ushirikiano pindi itakapo kimetokea kwenye maeneo yetu. Mpaka sasa tunapozungumza, maandalizi yote muhimu kwa ajili ya sherehe hizi yamekamilika. Nitumie nafasi hii kuishukuru sana serikali ya awamu ya tano na rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa uratibu na uwezeshaji mkubwa katika kufanikisha maandalizi ya sherehe hizi. Nithubutu kusema yote haya yamefanya kwa kutumia fedha zetu wenyewe, kama ambavyo mmeshuhudia kwenye uchaguzi, tumetumia fedha zetu, na haya ni matokeo ya ukusanyaji wa mapato na usimamizi madhubuti wa matumizi uliofanyika chini ya awamu hii ya uongozi inayoongozwa na rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Nihitimishe kwa kuendelea kuwaomba wananchi kujitokeza kwa wingi na kwa hamasa kubwa katika sherehe za kuapishwa na kuisimika serikali madarakani zitakazofanyika siku ya Alhamisi, yani kesho, tarehe 5 2020 katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma. Milango ya uwanja wa Jamhuri itafunguliwa kuanzia saa 12 asubuhi. Na waomba wananchi kuwahi mapema ili kuepuka usumbufu, na nitoe wito, nyote mnakaribishwa.